Haya, asante sana. Labda kikubwa zaidi ambacho leo katika Jaramba Serebuka kupitia TBC1 tunazungumzia maendeleo na jinsi gani wasanii wetu wanataka kujikwamua kupitia muziki kwanza na kuona masuala mengine mengine yanaweza akawasaidia. Lakini kuna kilio kikubwa ambacho kimetolewa na wasanii hasa wakubwa. Wapo ambao wanasema wanakatishwa tamaa kutokana na mziki tena hawaingizi kile ambacho wanakiwekeza. Lakini pia yupo msanii Harmonize amelia, amelalamika, amewaomba jamani, tunahitaji tuzo za muziki wetu. Tulikuwa tuna tuzo, watu wakawa wanajipima, lakini sasa hazipo katika muda fulani, hazija kuwepo. Nadhani
Sasa wanajipima kwa viewership ya YouTube.
YouTube. Una watu wangapi YouTube? Watu wananunua mpaka viewers.
Au video imeangaliwa na watu wangapi ndo inaonekana kwamba ngoma hiyo ni kali zaidi.
Yeah. Sasa kama wizara kupitia idara ya maendeleo ya sanaa, muone kwamba kuna haja sasa ya kuanzisha tuzo hizi hata kwa kushirikiana basi na TBC, kwa sababu ndio chombo cha taifa. Tuna TBC2 pale, kuna TBC FM, kuna TBC Taifa, redioni zikapigwa nyimbo zao kwenye channel TV TBC1, TBC2 zikaonyeshwa. Halafu kama wizara kupitia idara ikasimamisha tuzo hizo na kuhakikisha kwamba kila mwaka wasanii wetu wanapewa tuzo na wengine wakaiga. Labda hilo tuanze na hilo, kaimu mkurugenzi.
Nimeisoma comment ya ndugu yangu Harmonize na nafikiri hiyo comment labda imechelewa kufika. Sisi wizarani na idarani tayari tumekwisha anza mchakato wa kuanzisha hizo tuzo, na kimsingi hazitakuwa tuzo tu za wasanii, bali zitakuwa ni tuzo za maeneo yote yanayohusiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana ya kwamba habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa pamoja. Kwa hiyo hilo tayari limekwisha anza kufanyiwa mipango na ndugu yangu Harmonize asiwe na wasiwasi. Hatua za mwanzo zile za maandalizi zimekwisha fanyika na tunasubiri tu kwenda kwao nao watoe mapendekezo, lakini hilo tayari limekwisha fanyika kwetu huku Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Katibu hapo ulikuwa unanigusia kitu fulani kwamba tayari kuna michakato inaendelea.
Labda niseme tu Harmonize jana tuliongea na niwaambie tu wasanii ile alichokuwa nazungumza Harmonize kwamba wakisikia BASATA wanafikia kwamba wanaogopa.
Tumesikia Wanaogopa kufungiwa.
Harmonize jana mwenyewe alinipigia katika swala hili la tuzo, na nilimuelewesha kwanza tuzo za mziki ambazo zilikuwepo ni tuzo za serikali za baraza zilizoanzishwa mwaka 1999 na zikapewa wafadhili kadha wa kadha kuziendesha, na mara ya mwisho walikuwa TBL walikuwa wanaendesha. Na niseme tu tarehe 1, kwa sababu baraza unajua limepewa sheria, kwa mujibu wa sheria ndio msimamizi wa shughuli zote za sanaa na ndio mtoaji vibali kwa mtu yoyote anataka kuendesha tuzo. Kwa hiyo tarehe 1 wiki iliyopita tulikuwa na kikao na wasanii, tulikuwepo chama cha mziki wa dance cha Mudata, walikuwepo mziki wa Injili cha shirikisho la mziki, tulikuwa na Witness Kibonge, Kibonge Mwepesi ambaye mara zote mara kadhaa alikuwa anazungumza namna gani tuweze kurudisha hizi tuzo, na swala lilikuwa ni kwenye ufadhili. Tulikuwa na Brighton ambaye ni kiongozi wa mziki wa Tuma, chama cha mziki wa kizazi kipya cha mjini. Kwa hiyo tumeshakaa na kuangalia na tumewafuata wadhamini kadha wa kadha ambao wameonyesha nia ya kuweza kuwekeza.
Labda kwa haraka zaidi, je, thamani ya tuzo inatakiwa iwe nini?
Ndio. Thamani ya tuzo sasa, pale kipindi kilichopita, unajua watu walikuwa mfadhili aliyepita alikuwa anatoa fedha, lakini niwaambie tu kwamba tunaenda shule miaka 4, miaka 5, 6, 7, unapewa cheti. Na hapa hatuangalii swala la fedha, tunaangalia thamani ya mtu katika kuingia kwenye ushindani, na ilikuwa zinasaidia, na tuzo zinasaidia kuzalisha kazi iliyo bora na kazi ambayo inapendwa na jamii, kazi ambayo ilikuwa inapigiwa kura na wanajamii wenyewe, ambao kimsingi walaji wa kazi ya sanaa ni wananchi. Kwa hiyo tuzo zina thamani kubwa sana, na hatuangalii ile trophy.
Wengine wanafikia kwamba kile anachopewa ndio tuzo. Hapana, tuzo ni ushindani ambao unakupelekea wewe kuzalisha kazi na kuingia kwenye ushindani zaidi. Na hii ni utekelezaji wa sera, kwa sababu wizara ni wasimamizi wa sera na ni utekelezaji wa sera ya utamaduni ya mwaka 1997 kifungu cha 414 ambacho kinazungumzia kwamba serikali itawatambua wasanii mahiri kwa kuwapa tuzo. Kwa hiyo ndio dhana hasa ya tuzo, na tuzo zinasaidia wasanii kujipima, wasanii kupata hadhi, hata wale ambao ni wasanii wakubwa tunaozungumzia hususan kwenye tasnia ya mziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi na mziki mwingine ambao tulikuwa tunatoa tuzo zile za heshima, walikuwa katika mwaka wanafanya kazi na kutunga zaidi na kuzalisha kazi iliyo bora ili kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kupata tuzo. Na tulikuwa tunashirikiana na media mbalimbali ambazo ndio wachezaji wa zile kazi ambazo kimsingi zinasikika kwa jamii.